Mada ambayo nitaizungumza leo ni kama jinsi ilivyotangaziwa. Nitazungumza hadha Muhammadun, huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo mada tuliyoichagua kuzungumza kwenye kikao chetu hiki cha leo. Kabla ya kuingilia mada, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru al-akh, ndugu ninayempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, al-akh Sheikh Nurdin Kishk, ambaye nilimpenda hatujaonana, akanipenda hajaniona, tukazidi kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu baada ya kuonana kwa mara ya kwanza kwenye jiji la Nairobi. Kwenye kukutana mimi na yeye kwa kipindi kifupi, wallahi yaliyotokea ni haya. Taeleza tu kwa ufupi kisha niingie katika mada, ili kila mmoja wetu afahamu ya kuwa tuko katika kipindi cha mtihani mkubwa sana, hususan katika masala yanayofungamana na da'wa. Dawa ina mitihani na kila dai analijua hilo, lakini tuko kwenye kipindi ambacho mitihani imezidi zaidi. Kipindi kifupi kukutana na al-akh, baada ya kunthibitishia, na ndivyo itakiwavyo. Mtu akimpenda mtu kwa ajili ya Mungu humwambia nakupenda kwa ajili ya Mungu. Kila mpenzi wa sunna hilo analijua, na mwenye kuambiwa nakupenda kwa ajili ya Mungu, kila mtu wa sunna na kila anayependa harakati za sunna ajua hujibiwa kuwa Mwenyezi Mungu akupende kwa ulilonipendea, lile ambalo limekufanya wewe unipende, Mwenyezi Mungu akupende nalo. Mafunzo bora mazuri ya ustaarabu ya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, kwa kuwa hii dawa ina maadui wake wengi sana, na tuko kwenye kipindi ya kuwa uadui umechacha sana katika haraka, na hususan kwa wale ambao wajitahidi kutaka kumlenga Mtume japo si kwa yote, kwa sababu kwenye ninavyoitakidi hakuna atakayemlenga Mtume kwa yote 100% guarantee. Na mtu ambaye uko ambaye aweza kusema mimi nimemlenga Mtume kwa yote, sina nililomwacha nalo Mtume kwa lolote, anyoshe mkono kisha atupe, na iwe tutapata uhakika kwamba kwa kweli huyu hakumwacha Mtume kwa lolote. Lakini tunajua ya kwamba kila mtu hujitahidi katika kumlenga, kuna pale utakapopata na kuna pale utakapokosea, kwa sababu hakuna ukamilifu. Ukamilifu wa kipekee ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hana ukamilifu namna atakavyojitahidi, lazima ana upungufu kwa kule kuwa yeye ni mwanadamu. Kipindi hiko kukutana na al-akh na kujuana na kuelezana uhakika ulivyo, haki baada ya kuondoka hali kutojua pale pahala ambapo mimi nimeshukia, kukaja msafara. Msafara uliokuja moja kwa moja, suala la kwanza baada ya salamu, wallahu shahidun ala ma aqul, wakaniambia tumekuja kukuuliza kuwa tumekuona pale umekutana na Sheikh Nurdin ukazungumza, wewe unaujua msimamo wake na unajua uhakika wa msimamo wake katika haraka. Wallahi nilifahamu ya kwamba ni fitna hizi zataka kuanza mapema, ikawa jawabu ya hapo kwa hapo ya kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye anayemfahamu, kwa sababu hatukuletwa katika dunia hii kusoma nyoyo za watu, na hata ukitaka kujipeleka kutaka kujua nyoyo na undani wa watu huwezi kujua, japokuwa watu wajitahidi sana. Watu wataka kumhukumu mtu mpaka ndani ya moyo wake, taka kujua kweli mwanadini halisi ama si mwanadini halisi kwa kuingia ndani, ambalo huo ni utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwanadamu hana utawala huo, na ikiwa kutatoka wenye kutaka kujua undani wa mtu, taka kujua kilele cha dini ya mtu kwa undani, na si pahala pake, ni watu tutakaopigana nao biidhnillahi alkarim ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Siwezi kukukubali kwa jambo ambalo huliwezi, aliwezalo ni Mwenyezi Mungu. Nani aliotawala moyo wa mtu? Yuko mwanadamu ambaye aweza kutawala moyo wa mtu kusema kwamba huyu moyo wake safi, undani wake safi? Ndani ya mtu nani anamjua mtu? Sheikh Nurdin msimamo wake ni upi wa kidini, msimamo wake wa kiakida ni kaambia Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi. Asikose akanambia, lakini yeye asema kwamba kwa hauelewi msimamo wako. Unaona fitna hizo? Yeye asema hauelewi msimamo wako. Kamwambia Mwenyezi Mungu auelewa msimamo wangu, auelewa msimamo wake, lakini kwa kipindi cha kujuana mimi na yeye ajitahidi tena kujitahidi sana, na kila mmoja ajitahidi sana kutaka kumlenga Mtume. Utampata ulipowafikiwa kumpata, na pana penye mambo mengine kibinadamu, kwa kuwa wewe si mkamilifu, utamkosa. Sasa pale utakapomkosa mwenzako aliyempata aje akupe nasaha, na hapa pia katika kumlenga Mtume fanya. Na kuna pahala pengine wewe umenkosa, mimi nimempata, akakwambia basi na hapa pia wewe hukumpata kisawa. Ndivyo mambo yendavyo. Hatukuja hapa sisi kutaka kuchunguzana undani wa mtu katika masala ya dini ama mtu kujipa tasfia. Na haya nikiyazungumza hapa kwenye muhadhara huu, najua kwamba kuwa ni mushkili mkubwa ambao uko katika jiji letu la Mombasa. Kamwambia anampenda Sheikh Nurdin Kishk hafidhahu Allah wa raahu, amejitahidi, anajitahidi, anaendelea kujitahidi katika dawa, na dawa yake ni dawa ambayo imeleta faida si pahala pamoja, bali kila kipembe cha dunia, na kila anayemsikia kwenye kanda wallahi avutika na mabadiliko yamepatikana kupitia kwa kanda zake. Jazahu Allahu khairal jaza, na amali yake yote aliyoifanya Mwenyezi Mungu aiweke katika amali ya hasanati zake siku ya Kiyama. La mwisho kukata, tulipopambana nikamwambia kwenye muhadhara mmoja Nairobi, unajua kuna habari nataka kukupatia tena habari nzito sana. Kwenye mshtuko wake al-akha aliona sijui ni habari gani, hebu nipashe kidogo. Kamwambia nakupenda kwa ajili ya Mungu. Na hapa leo pia anachangaza tena, al-akh nampenda sana li ajli llah, bali nawapendeni nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu namuomba kwa unyenyekevu atukutanishe katika Jannatul Firdaus kwa kule kupendana kwetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na atujalie Mwenyezi Mungu ni katika wale watu saba aliyowataja, mmoja aliyetajwa ambaye atafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko, ni wale walopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa pendo hili langu biidhnillahi alkarim, mwisho wa muhadhara huu nimeandaa zawadi khas ya ndugu yangu Sheikh Nurdin, nikiamini kwamba kwa zawadi hii ataipokea na itanufaishe na inufaishe, anufaike yeye, anufaishe na Waislamu biidhnillahi alkarim, kulingamana na muono niliyouona ya da'wa inayoendelea katika nchi ya Tanzania. Jazakumullahu khairal jaza. Hadha Muhammadun, huyu ndiye Mtume Muhammad. Mada hii nimeichagua kuunganisha na yaliyozungumzwa jana katika muhadhara na ndugu Saleh Ibrahim aliyekuwa akielezea kuridhika sisi na dini hii ya Kiislamu. Na bila shaka sisi kama Waislamu tumeridhika, radhina billahi rabban, tumeridhika kuwa Allah ndiye Mola wetu, ndiye Bwana wetu, na tumeridhika kuwa Uislamu ndiyo dini, na tumeridhika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mtume wetu.
Kila Muislamu mwenye akida sahihi hili alikubali kuwa Allah ndiye Mola wake, Mtume Muhammad ndiye nabii wake, na Mwenyezi Mungu kamchagulia mtume dini ambao ndiyo hii dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hatuna shaka na hilo kuwa Allah ni Mola wetu, wala hatuna shaka kuwa Nabii Muhammad ndiye nabii wetu, bali hatuna shaka kuuridhia Uislamu kuwa ndio dini yetu, kwa sababu ndiyo dini aliyoichagua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kusema katika Qur'ani, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna dini nyingine, dini ni ya Kiislamu, na mwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu na dini nyingine yoyote isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yule ambaye atakwenda na dini isiyokuwa ya Kiislamu, ameshika dini yake nyingine, kesho yaumul qiyama hatakubaliwa na atakuwa ni miongoni mwa wenye kuhasirika. Kwa hivyo tumeliridhia hilo. Muhammad huyu ambaye tunamzungumza wala hatutoweza kumaliza kumzungumza Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ni kipenzi cha Waislamu. Waislamu wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad huyu ni yule aliyetajwa katika Qur'ani tukufu kwa jina hasa Muhammadur Rasulullahi walladhina ma'ahu, mpaka mwisho wa aya, walladhina ma'ahu ashiddaun 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Ni Muhammad huyu sallallahu alayhi wasallam, Muhammadur Rasulullah. Ni Muhammad aliyetajwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume mjumbe, wamepita kabla yake yeye wajumbe wengi sana. Ni Muhammad pia aliyetajwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukata tabia iliyoshikwa wakati huo kwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kwa hivyo ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alilitaja katika Qur'ani tukufu. Haki si mwingine isipokuwa ni huyu tumpendaye sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Muhammad huyu tumeishiria kutajwa hivyo katika Qur'ani tukufu, tunaona ya kuwa kwa upande wa kupatikana mwenye kufuatwa na kutuiwa kwenye sababu ya ubora na akili katika dunia, apatikane mwenye kufuatwa na ziwe sababu ni sababu ya ubora wake na sababu ya akili yake na fadhila zake, tunasema Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ndiye aula. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, mwenzenu huyu hakupotea wala hakukosea. Kwa hivyo kwa kufuatwa kwa sababu ya fadhila na akili, Muhammadun sallallahu alaihi wasallama yeye ni bora wa watu. Ama kwa upande wa maneno, ikiwa nkumfuata Mtume Muhammad au ikiwa nkumfuata yoyote kwa sababu ya maneno yake ama kwa sababu ya ukweli wake, hatamshinda pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema wama yantiqu anil hawa, Mtume Muhammad hatemki kwa hawa za nafsi yake, akitemka akizungumza huwa ni wahi utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwenye maneno Na kwenye ukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pia ni mbora wa watu, kwa kule Mungu kusema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ikiwa tutakwenda kwenye kipimo cha watu kwenye tabia na akhlaqi, Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mbora wa watu kwenye tarbia, ni mbora wa watu kwenye akhlaqi, tabia njema, na Qur'ani tukufu ikathibitisha hilo, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia tukufu kabisa. Na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tungajitahidi kuiiga, lakini twakosea vile vile, twamkosa kwa mengi. Ni pale niliporudi nilipokariri kusema ya kuwa twakosa kwa sababu wanadamu hatuwezi kuyapata yote. Lazima utapata ulipoafikiwa kupata ukose, ulipojaliwa kukosa. Watu tu wawe na nia mzuri katika hii dini na wawe na nia mzuri katika hii dawa, ili iwe lengo ni kuleta faida kwa yale walioyajua kutoka kwa mwalimu wa dini yao. Kwa hivyo ikiwa kwa upande wa tarbia na ikiwa kwa upande wa akhlaq, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa watu kwenye hayo, kwa kule kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema wa innaka la ala khuluqin adhim. Na ikiwa kwa ukundufu wa kifua, kifua chake kukunduliwa, pia hatutamweza Muhammad. Muhammad ni aula, kwa sababu Qur'ani tukufu inathibitisha hilo, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak. Kwa hivyo utamuona Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hili ni aula nnas. Ama ikiwa pia ni upande wa usafi wa roho, usafi wa roho, Muhammadun alayhi salatu wassalam ni msafi wa roho kabisa. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kamchakasa na akaweka wazi, wa wadha'na anka wizrak. Kwa hivyo kwenye usafi wa roho, fa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aula nnas. Tukenda katika daraja, ikiwa mtu tutamuhisabu ubora wake kwa sababu wa daraja aliyonayo, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hilo ni bora, kwa sababu Qur'ani tukufu ikasema warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikrak. Kwa hivyo fa Muhammadun alayhi salatu wassalam kwenye hilo pia ni mbora. Na ikiwa tutakwenda katika upole na huruma zake, na vitabu vimezungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama huruma zake hazikusimama kwa wanadamu tu, bali hata katika wanyama. Na nina hakika kwenye vikao na kwenye mikusanyiko wa mambo mnayoyaelewa kwenye mwezi tulo nao, haliachi kusema hilo, kuonyeshwa picha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ile rahma yake hata kwa wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hilo ni bora, na kwa hilo hakuna ambaye aweza kumwingia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulieleza katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajilia nyinyi mtume akitokamana na nafsi zenu, akitokamana na mtume ametokamana na nyinyi wanadamu. Na hilo ndilo tunalolitangaza sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallama min anfusina. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hapo hakuna udhia, wala mbingu haziporomoki, wala ardhi haitetemeki, wala majabali hayasagiki sagiki, ukisema kwamba kuwa mtume ametokamana na sisi ama mtume mwanadamu kama sisi, hakuna matatizo, kwa sababu Qur'ani ikaeleza wazi, kisha ikaeleza hasa mwisho mwisho wa Suratul Kahf, qul innama ana basharun mithlukum, hakika si jambo lingine, mimi ni mwanadamu mfano wenu. Aliamrishwa alichangaze hilo kwa wanadamu, alichangaze hilo kwa wafuasi wake, Mimi mwanadamu mfano wenu, na sisi twasema mwanadamu mfano wetu. Kupewa wahi ni cheo na daraja aliyepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao twafikiana kwamba kuwa halikumtoa kwenye asili yake. Cheo alichopewa halikumtoa kwenye asili yake ya kuwa yeye mwanadamu. Ni mwanadamu, ana cheo, hatukufikia cheo hiko, ni mbora wa kushinda walimwengu wote, lakini juu ya cheo chake kikubwa alichopewa na Mwenyezi Mungu ni mwanadamu mfano wetu. Kisha yeye mwenyewe kasema Mtume, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna fa idha nasitu fadhakiruni, mimi mwanadamu mfano wenu, nasahau kama munavyosahau tu, naposahau nkumbusheni. Huwa hakuna vita wala hakuna utesi kikwetu wala hakuna mvutano. Mwanadamu mfano wetu, ncheo hatukukifikia, na cheo hakimtoi mtu katika asili yake. Asili yake mwanadamu, cheo alichopewa ni kikubwa sana, ndiye huyo Muhammad tunayemzungumza. Na ikiwa kwa upande wa ulainifu na utaratibu na upole, nani atakayemuingia yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo ni aula. Aya ni maarufu, yathibitishwa katika kila muhadhara, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokamana rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa lainifu kwao. Hili likabainishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wetu, kwa hilo pia ni mbora wa kushinda wengine. Tukienda katika dawa na tukienda katika kuongoza watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwenye kupitia vitabu ya dawa yake atapata darasa kamili, namna alivyovutia watu na namna alivyoipeleka ile meseji yake kwa watu na namna alivyokubalika mpaka baadhi ya maadui wakawa ukweli utokao kwa mtume wauthibitisha kwa watu, japokuwa mtu yeye mwenyewe amekatikiwa kwamba kuwa simfuati tu, lakini ukweli anayo. Hili lilithubutu hata kwa maadui wake na kwa da'wa. Hakim Muhammadun sallallahu alaihi wasallama pia ni mwanambele kumshinda yoyote, kwa kule kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal katika Qur'ani kasema, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hii ni hidayatul bayani wal irshad, hidaya ya ubainifu na hidaya ya kutoa miongozo kwa watu. Kisha kuna na hidaya ambayo si hidaya ya mwanadamu, ni hidayatut tawfiq, wa hidayatut tawfiqi biyadillahi azza wa jalla. Mwanadamu anayejipa ghururi kutaka kusimama kwenye hidayatut tawfiqi kujipa yeye, wallahi billahi ni kujisumbua. Sisi tusimameni kwenye hidayatul bayani wal irshad, wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Hidayatut tawfiqi biyadillah, ikiwa hidayatut tawfiki iko mikononi mwa mwanadamu, basi pia angeafikiwa Abu Talib atemke la ilaha illa Allah wakati katika sakaratul maut, ambalo lilimtia pupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlingania kwa hilo, lakini ikatoka lawama kwa Mungu, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Kwa hivyo ndugu, hidayatu tawfiqi biyadillahi, ambaye hajapata taufiki ya uongofu hata kwa sunna unaoilingania, muombe Mungu, muombe Mungu. Khalas, Mungu aweza kutakabali dua yako na akamuwafikia, lakini hidayatul bayani wal irshad iwe itaendelea, kwa sababu dawa lazima ifike, na Mwenyezi Mungu humuongoza mtakaye na humpoteza anayemtaka. Fa'alu lima yurid wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Kwa hivyo hidayatu tawfiqi biyadillahi azza wa jalla. Ama tukenda katika kumtafuta nani kielelezo chema, haki Muhammad ndiye kiongozi wa hilo. Tukenda kwenye kielelezo yani mtu avutike kwa namna yoyote kupitia kwa mwanadamu katika dunia hii, Muhammad alayhi salatu wassalam Ni aula nnas, ni bora wa watu kwenye hilo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chema, kielelezo chema huwezi kukipata isipokuwa kwa kiongozi wa dini hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Utaona kwa yote mbora wa watu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo kwenye haya wenye kumzungumza Muhammad, na kwa kuwa huyu ndiye Muhammad aliyetoa umma katika giza la ujinga akawaleta katika nuru ya elimu, watu wakapata uokofu kwa kuata itikadi mbovu walizokuwa nazo na kwa kukeuka kwao mipaka kwa kiwango cha juu, wakaja katika nuru ya Uislamu. Haki mwanadamu ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kule kuwa Muislamu, kama alivyosema al-akh jana katika muhadhara al-akh Ibrahim. Sisi ni wa kusema alhamdulillah ala ni'mati al-Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Uzaliwe mama Muislamu, baba Muislamu, ukoo wote, wote ni Waislamu. Haki ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu Uislamu ndio dini pekee itakaomuokoa mtu tena kwenye dunia hii na maafa, na apate uokofu wa adhabu ya Allah kesho siku ya mahshar. Muhammad huyu ni yule alosemwa kwa mtu kumzungumza alivyokuja na aliyoyatekeleza na aliyoyafanya. Mwenye kusema anasema agharu alayhi linnubuwati khatamun min Allahi mashhudun yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fi khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun nabiyyun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqilu al-muhannadu wa andharana naran wa bashara jannatan wa 'allamana al-islama fallahu nahmadu wa anta ilahu al-khalqi rabbi wa khaliqi lidhalika ma ammartu fi an-nasi ashhadu ta'alayta rabban nasi an qawli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu laka al-khalqu wan-na'ma'u wal-amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Huyu bwana asema amekuwa mweupe kwa huu utume na annubuwa annabiyu ameitwa pia kwa sababu ya wahi aliyekuwa akipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale tuliposomeshwa katika hata vitabu vidogo vidogo vya akida, tukiambiwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama nubbi'a bi iqra, nubbi'a bi iqra, kwa maana uhia, alipewa wahi kwa kuambiwa iqra, asoma, wa ursila bil mudaththir, na akatumilizwa kwa kuambiwa ya ayyuhal mudaththir kum faandhir. Sasa huyo asema amekuwa mweupe kwa hii sifa ya annubuwa aliyopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la shuhudiwa hilo la ng'ara na linatoa ushuhuda, na Mwenyezi Mungu akaliambatisha jina lake kwenye jina la mtume, akaliambatisha jina lake kwenye jina la mtume wakati muadhini anaposema ashhadu kwenye swala tano, akikusudia kila kunapoadhiniwa kwenye vipindi vitano, ikisemwa ashhadu an la ilaha illa Allah, inasemwa na ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndiyo adhana iliyoswihi katika hadithi zilizoswihi na kisa cha kuwekwa adhana ili kutanabahisha watu katika kuja swali.
Ama tukiambiwa kwamba kuwa ashhadu anna aliya waliyullah, ashhadu anna aliya hujjatullah, mpaka nchu akinaishe kisawasawa na zivundwe hizi riwaya zote zilizosihi kuhusu kisa cha kutokea tokeo la adhana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataa kila aloleta ushauri kwa Mtume kusema yeye, tukitaka kutanabahisha watu kwenye kuswali tutoe fikra gani, watu wajikusanye kwenye msikiti kwa ajili ya swala. Kila mmoja akatoa fikra, na kila fikra ilikuwa haiungamani na maadili ya dini, mpaka alokuja kutoa fikra ya ndoto aliyooteshwa na akafundishwa vilma kama hivi,